Yako unapoingia kanisani ni lazima uwe na target. Ukikosa target unapiga ngumi upepo na utachoka. Haleluya. Haleluya.
Wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Cheza, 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 cheza. Muda mrefu, lakini nataka nikwambie leo, kungojea kwako kumefika mwisho leo. Kungojea kwako kumefika mwisho leo. Jesus. Huduma yako kama imekwama, nataka nikwambie leo kuna mwamko ambao si wa kawaida. Kuna mwamko ambao si wa kawaida. Kuna mwamko ambao si wa kawaida. Ikiwa huduma yako imekwama, ikiwa mwito wako umekwama, ikiwa jamii yako imekwama, ikiwa ndoa yako imekwama, kuna mwamko leo ambao si wa kawaida. Aliyekukataa atakuita tena kwa penzi ambalo si la kawaida. Aliyekukataa kuna penzi ambalo atakuita nalo, hilo penzi hujawahi kuliona. Ikiwa ni mume wako aliyekukataa, nataka nikwambie leo anaenda kukuita leo kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa njia ambayo si ya kawaida.
Thank you, Jesus.
Yes. Yes. Mchumba wako ambaye mlikuwa mkiongea kwa njia ya amani na furaha, lakini ghafla akaja akastopo, ghafla akaja akasimama, ghafla akaja akaachana na wewe. Nataka nikwambie mchana wa leo, kama mbingu ilivyo juu na kama ardhi ilivyo mbali na mbingu, ndivyo mawazo ya Mungu yalivyo juu zaidi. Atakuita tena mara nyingine kwa mwito ambao si wa kawaida. Yes. Baba, nataka nikushukuru kwa Roho wako Mtakatifu. Oriana Mazaya. Lord, we worship you, Lord. We worship you, my God. You are worthy to receive all the praise. You are worthy to receive all the glory. You are worthy to receive all the praise, oh my God. Oh, yes.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Funga macho yako mchana wa leo. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya wakati huu. Kuna nguvu ambayo Mungu ataiachilia na itatembea katika kiwango ambacho si cha kawaida. Kuna uwezo ambao utagusa maisha yako leo. Kuna nguvu ambayo itatembea katika maisha yako leo. Hutaweza kusimama mbele ya uwezo huo, maana ni uwezo ambao umepita kiwango cha kawaida. Ni uwezo ambao umepita mambo yote katika dunia hii siku ya leo. There is a power that is already moving upon this place. Kuna nguvu ambayo inatembea, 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 inatembea wakati huu katika maisha yako.
Thank you, Holy
Yes. Yes. Kila madhabahu yote ya giza yanapenduliwa mchana huu wa leo. Kila madhabahu yote ya giza yanapenduliwa mchana huu wa leo. Kila ndoto mbaya zinazorudisha nyuma maono yako yanapenduliwa mchana wa leo. Yanapenduliwa mchana wa leo. Yanapenduliwa mchana wa leo. Yanapenduliwa. Yes. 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 Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Kuna nguvu Roho wa Bwana anaiachilia. Kuna nguvu ndani ya maisha yako leo. Chochote kilichokukwamisha kinaenda kusambaratika.
Sifa.
Amen.
Unapokosa roho ya kukumbuka, wewe umekufa kitambo, maana huna uhai wa aina yoyote maishani mwako. Ndio maana hutaweza kusonga mbele, hutaweza kupanuka, hutaweza kufanya lolote, kwa sababu ndani yako hakuna roho ya uhai. Ndio maana huwezi kupanuka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi leo wako kwa CRB katika nchi yetu ya Kenya. Alichukua mkopo, kabla alipe huo mkopo akachukua mwingine akaongezea biashara. Kabla amalize huo wa kwanza na wa pili, akaenda kwa mkopo mwingine akachukua akaongeza kwa biashara. Kabla mkopo wa kwanza, wa pili, wa tatu haujaisha, akaenda kwa mkopo mwingine akachukua akaongeza biashara. Lakini biashara haipanuki, biashara haisongi mbele, biashara haijikuzi yenyewe, kwa sababu hiyo biashara ilikufa kitambo na haina uhai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ng'ombe ya gredi iliyokufa, hata ukaimiminia magunia ya nyasi 40 kwa siku, lakini kama imekufa hakuna siku itakupa hata glasi moja ya maziwa, kwa sababu hiyo ng'ombe ilikufa kitambo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako kama hayawezi hata kuinua mtu mwingine, ni kwa sababu wewe nawe umekosa uhai. Lakini Mungu anasema ya kwamba mtakopesha mataifa mengi, lakini nyinyi hamutakopa, kwa sababu uhai ukiwa ndani yako hakuna tena roho ya mauti ambayo inaweza kuzuia usiende mbele.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Roho ya kukosa kukumbuka. Aliyekushika mkono mkumbuke. Amen.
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 Kama vile leo mnamwona yule mama ambaye yuko kule mwisho. Mama, nenda kumshika yule mama kule mwisho mwenye maglasi kule. Nafikiri hapa hakuna glasi nyingine, ni hizo tu. Amen.
Amen.
Mlete hapa. Wakati hii kanisa imezungukwa na makaratasi round, huyo ndiye mama wa kwanza aliyekuja kuniambia wacha tufanye mchango hapa. Amen.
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 Mweke hapa karibu na mimi hapa. Hiki kiti karibu na mimi hapa, ili aonje upako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie, utakapokosa kushukuru, utakapokosa kushukuru, unafunga mlango wa uhai wako. Amen.
Amen.
Utakapokosa kushukuru, unafunga neema ya kupanuka kwako. Kuna watu wanatembea, lakini hapa nyuma kuna lebo imeandikwa death, lakini akitembea anaongea mazito, lakini ukiangalia huku nyuma kuna kibandiko kimeandikwa mauti, kwa sababu roho ya kukosa kushukuru. Hebu soma mstari wa 19 peke yake, huo mstari wa 19. Nataka nikuonyeshe mauti yanavyoingia ndani ya watu wanaokosa kumshukuru Mungu.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Mtakapo sahau na kuiandama miungu mingine, nataka niwashuhudie leo, mtaangamia bila shaka. Haleluya.
Amen.
Mungu habahatishi juu ya kuangamia kwako. Mungu habahatishi juu ya kumalizika kwako. Mungu habahatishi, anakwambia waziwazi leo, utakapomsahau mahali alipokutoa, hakika Kuna upanga utaachiliwa, na huo upanga utaangamiza jamii yako, utaangamiza familia yako. Maandiko yanasema Ayubu kila mwezi alikuwa akisongeza dhabihu zake kwa ajili ya watoto wake. Kila mwezi anasongeza dhabihu zake mbele za Bwana kwa ajili ya familia. Kila mwezi anasongeza dhabihu zake. Ayubu kilichomlinda na kumhifadhi ni roho ya kukumbuka madhabahu, kwa sababu alijua ya kwamba madhabahu haya ndiyo yaliyoniinua, sina budi kuyashukuru kwa ajili ya watoto wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema utakapomsahau. Kuna watu wengi leo hawakumbuki, hawafahamu ya kwamba waliinuliwa kutoka mavumbini wakaletwa juu. Siku ya leo wamesahau kabisa. Hii kanisa, kama kuna mtu ana roho ya kushukuru iliyo juu zaidi kupita wote, ni yule mzee pale kando.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikiwa mchungaji ninaelewa katika kanisa yote, kama kuna mtu aliye na roho ya kushukuru kupita wote kanisa hili, ni yule mzee kule kando.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Roho ya kushukuru inakufungulia kibali ambacho si cha kawaida. Roho ya kushukuru inaachilia neema ije juu yako.
Amen.
Siku ya leo fanya maamuzi yako ya kipekee, uwe mtu uliyejaa roho ya kushukuru. Kuna kitu kinaitwa double grace itakuja juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kushukuru Mungu ndiye anayeangalia. It is the activator of your miracle.
Amen.
Ndio kitu kinachochea muujiza wako, roho ya kushukuru. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kijana mmoja hapa, nyinyi ni mashahidi, alileta mbuzi mkubwa, kidevu kiko huku, kuja kushukuru tu. Hii kanisa ndio ilisimama na mimi pamoja na hawa marafiki wengine kumsimamia, maanake hata mahari ilikuwa ni changamoto. Amen.
Amen.
Si mtumishi ulikuwa harusi ya Isaac, na yeye alisema kabisa, mimi sina mbele wala nyuma, jamii yangu haiwezi na kanisa langu nililo ninashiriki haliwezi, lakini dadangu ambaye ni shemeji yake huyu, ni wifi yake huyu, akamwambia nenda mpaka ukamwone mtumishi wa Mungu Rhema Power, atakusaidia. Huu uchumba wa miaka 6 siamini. Ukiona uko mahali uchumba unaanguka tu mwaka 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 mwaka, kila mwezi unasema mwaka ujao nitaoa, mwaka ujao nitaoa, mwaka ujao nitaoa, na huu mwaka ujao haufiki. Kuna roho ya mauti. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini alipokuja nikamwambia mwaka huu utaoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye akaoa.
Amen.
Juzi akaona alete shukurani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mwingine juzi alikuwa hapa kwa sababu alitaka kwenda Saudia na mambo ikashindikana. Maana kuna mtu wa kwao alikanyaga madhabahu yake akasema hakuna vile ataweza kuenda, pengine dawa hii niwe siku inunua mwenyewe. Na akapiga miezi, akaletwa na mtumishi Fabian hapa, na ofisi ilikuwa imekataa kabisa, imenyamaza. Faili yako inaweza ikafinikwa na nguvu za giza. Lakini alipoingia katika jengo hili Kabla afike kwa madhabahu, akapokea simu pale kutoka ofisini, akaambiwa kesho uwe uko hapo ofisini, maana ndege yako ni ya saa 2 usiku. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana alipoingia hapa nguvu zilianza kumshukia akiwa kwa mlango, na alipofika kwa kiti simu ikaingia. Haleluya.
Amen.
Juzi Ijumaa akakumbuka madhabahu iliyomfungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akatuma shilingi 10,000 za kushukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa hapa juzi Ijumaa kwa maombi, na mimi niko na tabia moja, shukurani nyingi zikiingia, kitu cha kwanza kinakuja kwa akili yangu ni kupata kitu nitakachokikumbuka kila wakati nikikiona. Na nikawaambia watumishi, hii tutakunywa soda, lakini hii sehemu kubwa tunataka wireless microphone iliyo na nguvu kuliko hizi microphone zote hapa kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo microphone, hiyo receiver, hizo microphone mbili na receiver iko na kabei kazuri, lakini nikachukua ile nikaenda nikafunga jana, na ninakimbia mbio wiki hii, Mungu akiniwezesha tukaichukue tuilete hapa.
Amen.
Kila wakati tukimwona huyo mama tumeona hiyo shukrani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema nini mchana wa leo? Kama ni huduma yako iende mbali, kama ni kazi yako iende mbali, kama ni biashara yako iende mbali, kama ni ndoa yako iende mbali, kama ni jamii yako iende mbali, Mungu akupe roho ya kushukuru. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akupe roho ya kushukuru. Mungu anasema ukikosa kushukuru hakika atakuangamiza.
Amen.
Lakini Mungu hawezi kuniadhibu. Kama mtoto atakuadhibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema bila shaka utaangamia. Maliza hiyo 10 na hiyo 20.
Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Mungu anaongea na wewe lakini hutaki kusikia. Anasema kama vile ninavyoangamiza mataifa wengine, hata nyinyi mlio kanisani lakini hamuna roho ya kushukuru, mtaangamia hivyo hivyo. Huyo ni Mungu anaongea, si mimi. Jina Bwana kwa sifa.
Amen.
Mungu akupe roho ya kushukuru.
Amen.
Mungu akupe roho ya kushukuru.
Amen.
Kila jambo Mungu analokutendea, pokea roho ya kushukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaitwa nani mtoto? Ah? Victor. Haya, usichanganye jina lingine hapo mbele likaharibu hili la kwanza. Manake wamejikenda nanyi mmezidi. Waweza kuweka jina zuri kabisa hapa. Victor, yani ushindi. Si ndio hivyo?
Yes.
Basi hapo utapaweka jina lingine hapa kwa sababu unajua kabisa umeambiwa we kumbuka babu yako. Babu yako alikuwa anaitwa Mashaka. Wewe nao utaweka Victor Mashaka. Hii Mashaka imecancel ile ya kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe ufunuo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe ufunuo.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Nataka uinue mikono yako tu. Nataka nikubariki. Haleluya. Yesu anarudi kama alivyoahidi.
Yes.
Na hakuna kitu kitakachomzuia Yesu. Kile Mungu amekupa.
Kifanya, kifanye na moyo wako wote. Yesu anarudi tena mara ya pili kulichukua kanisa, na kila kazi itapimwa na moto. Kila kazi itapimwa na moto. Kazi yako itapimwa na moto.
Yes.
Na moto ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Ikiweza kustahimili, Mungu akubariki.
Yes.
Kazi yako unayofanya hapa duniani itapimwa na moto.
Yes.
Maana Roho Mtakatifu ni kweli na anachokinena ni kweli. Sema amen.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa kukupa hata hii siku ya leo.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio maana leo nataka nizungumze juu ya nguvu ya kushukuru.
Amen.
The power of thanksgiving.
Amen.
Nguvu ya kushukuru. Nimekuja kufahamu ya kwamba kanisa halina shukurani mbele za Mungu. Ndio maana haliwezi kupiga hatua. Kanisa limekosa roho ya kushukuru. Wanadamu wamekosa roho ya kushukuru. Unapokosa roho ya kushukuru, huwezi kupiga hatua nyingine mbele, maana hutambui kile Mungu amekufanyia. Kwa hivyo unakosa nguvu ya kwenda mbele, maana kile Mungu amefanya bado hujakitambua. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Unapokosa kushukuru kwa siku ya jana, huwezi kupewa neema ya siku ya kesho, kwa sababu moyo wako hauna shukurani.
Amen.
Kile Mungu amekupa neema ya kufanya jana, unahitaji neema ya juu zaidi ukafanye kile cha kesho. Lakini ukikosa kushukuru kwa kile Mungu alikufanyia jana, huna neema ya kushukuru kwa kile kiko mbele yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu wengi wamekwama. They are stagnated. Wamekwama, hawawezi kusonga mbele, hawawezi kufanya jambo lingine, hawawezi kuinuka kwa sababu kile Mungu aliwafanyia jana hawajakuwa na roho ya kushukuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo uliokosa shukrani ni moyo uliojaa na giza. Moyo uliokosa shukurani ni moyo uliojaa giza, maana hauna mwangaza wa kule anakoelekea. Wakristo wengi leo, watumishi wa Mungu leo, wamekosa moyo wa kushukuru. Ndio maana hawawezi kupata kibali cha kwenda mbele. Ukiona kwamba kiwango kile ulikuwa mwaka jana bado uko kiwango kile kile, ni kwa sababu kile Mungu alikufanyia hujamshukuru, naye hawezi kutamka baraka nyingine ya kukupeleka mbele, kwa sababu umekosa roho ya kushukuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakapoona mtoto ambaye hana shukurani, baba hawezi kuwa na moyo wa kumpeleka hatua nyingine, kwa sababu utakapotambua kile Mungu alikupa jana, utakuwa na moyo wa kumshukuru kwa kile anachoenda kukupatia siku ya kesho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie katika maandiko kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 8. Unisomee kifungu cha 18 peke yake. Deuteronomy, Kumbukumbu. Yaani Mungu anataka kukukumbusha yale umesahau ambayo yamekwamisha maisha yako, yamekwamisha jamii yako, yamekwamisha ndoa yako, yamekwamisha huduma yako, yamekwamisha baraka zako. Mungu anataka akukumbushe leo. Ndio maana tunaingia katika kitabu cha Kumbukumbu. Maana Ndio ujue ya kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Yes. Yes. Rudia tena.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Utakapoona mtu ana matai, hasongi mbele, ana matai, hana kupanuka. Utakapoona mtu ambaye hana hali ya kupanuka, ana matai, ni kwa sababu hana moyo wa kukumbuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nanyi mtamkumbuka Bwana, maana ndiye anayekupa nguvu za kufanya utajiri. Sikiza nikwambie, Mungu hatakupa utajiri, lakini Mungu atakupa nguvu za kufanya utajiri utakapomkumbuka kwa yale aliyokufanyia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna siku utalala na uote pesa imeshuka kama mvua katika nyumba yako. Hasha. Lakini Mungu atakupa nguvu za kufanya utajiri. Amen.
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 Kwa sababu unakumbuka yale aliyokufanyia.
Amen.
Nionyeshe mtu leo ambaye hana nguvu ya kwenda mbele. Nionyeshe mtu leo ambaye hana nguvu ya kupiga hatua mbele. Nitakuonyesha mtu ambaye hata akibarikiwa hawezi kukumbuka aliyembariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara za watu leo zimekwama. Badala ya biashara ijijenge yenyewe, inabidi ukope uweke. Baada ya miezi miwili imekauka, ukope uweke. Baada ya miezi miwili imekauka, ukope uweke. Baada ya miezi miwili imekauka, kwa sababu hiyo biashara haina uhai.
Amen.
Haiwezi kujikuza yenyewe kwa sababu imekufa, ijapo inaonekana. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo, mtakapowaona wanatembea lakini walikufa. Kwa sababu gani? Mahali kumekosekana uhai, hakuna nguvu ya kumultiply, ya kuzidishiwa, kwa sababu uhai umeondoka.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kama uko hapa na biashara yako haina nguvu ya kujikuza yenyewe, kila wakati ni ukope uweke, ukope uweke, ukope uweke, haina nguvu ya kujiinua yenyewe, hiyo biashara ilikufa, lakini wewe bado hujatambua, maana umekosa moyo wa kushukuru.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wamishonari waliingia Afrika na wakasaidia Waafrika, wakawapatia fedha kwa zaidi ya miaka 40, lakini hata leo bado wanahitaji kusaidiwa kwa sababu hawana moyo wa shukurani ya kile Mungu alifanyia. Ndio maana hawana nguvu ya kwenda mbele. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona kila siku wewe ndio unasaidiwa, wewe ndio unasaidiwa, kila siku wewe ndio unasaidiwa, wewe ndio unasaidiwa, hakuna siku ya wewe kusaidia wengine. Wewe umekufa lakini unatembea kwa sababu huna moyo wa shukurani katika maisha yako. Watu wengi wako kanisani leo, lakini ukiwaangalia katika ulimwengu wa roho wamekufa, lakini wanatembea kwa sababu wamekosa moyo wa shukurani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, kushukuru unafungua neema ya uhai kuongezeka.
Amen.
Yesu alipofika kwenye kaburi, hata kabla aseme chochote, Aliinua macho yake mbinguni akasema, Baba, ninakushukuru maana unanisikia kila siku. Uhai ukaingia ndani ya Lazaro kwa sababu Yesu alimshukuru Mungu kwa ile nguvu iliyofanya kazi ndani yake. Hiyo nguvu inafanya kazi ndani ya maisha yako, si yako na haiko permanent.
Amen.
Ina uwezo wa kuondoka wakati wowote unapokosa kuitambua. Hivyo basi, ukiona biashara haijikuzi yenyewe, kila wakati ni Kenya Women ijaze. Bila Kenya Women kujaza, biashara haisongi. Ni kwa sababu hiyo biashara ilikufa zamani, haina uhai. Ndio maana unasumbuka, unateseka, unachukua vingi ukiweka, vinatoka kwenye mashimo ambayo huyaelewi, kwa sababu umekosa moyo wa shukurani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumekuwa tukiombea watu wengi, lakini unamwombea leo, anafanikiwa kesho, baada ya siku 4 amerudi pale pale ulipomwanzia. Baada ya mwaka mmoja anakuja unamwombea tena, baada ya wiki 2 amefanikiwa, baada ya mwezi mmoja amerudi pale pale alipoanzia. Huyu mtu hana uhai. Ndio maana huwezi kuchukua fedha ukaziweka mahali palipokufa, hazitazaa, kwa sababu hapo mahali hakuna uhai. Unapokosa kumkumbuka Mungu, umekosa uhai. Unapokosa kumrudishia Mungu shukurani, umekosa uhai. Unapopata mapato yako na ukikosa kumkumbuka Mungu, wewe umekosa uhai automatic, na utakopa miaka nenda miaka rudi mpaka utakapoangamia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema nanyi mtamkumbuka Bwana, maana ndiye anayewapa nguvu ya kufanya utajiri. Roho ya kukumbuka Mungu inakupa wewe nguvu ya kufanya utajiri. Roho ya kumkumbuka aliyekuwezesha inakupa wewe nguvu ya kwenda mbali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Roho ya kukumbuka aliyekuinua, roho ya kukumbuka aliyekushika mkono, roho ya kukumbuka aliyekuvusha daraja lingine inakupa wewe nguvu ya kuinua wengine katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mara nyingi kuna mama mmoja, amen,
Amen.
niliwaambia hapa, alikuwa katika shida mpaka anatamani kurudi kutoka Saudia, arudi, anatamani. Na hiyo habari ililetwa na tukaihandle na hawa wachungaji wetu hapa hapa kwa madhabahu, maana ana miezi 6 halali usiku, halali mchana, kwa sababu akilala kuna kuja mtu anamfanyia maovu pasipo kupenda. Jina Bwana pasifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akasema mimi sijui nifanyeje, na kuomba anaomba, kufunga anafunga. Hawa ni mashahidi hao, hawa wako hapa. Lakini akatuma ujumbe, sijui aliutuma kwa mtumishi Fabi, siwezi kuelewa, lakini ujumbe ukatumwa, na ulipotumwa tukaja hapa na tukaongea na madhabahu kwa ajili ya huyo mama, na hiyo roho ikaisha kabisa.
Amen.
Lakini kabla hiyo roho iondoke, akasema kuanzia leo chochote nitakachopata nitatuma kwa hiyo madhabahu. Saa hii nalala kama mtoto mchanga. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo roho ilipoondoka, akasahau tayari. Mpaka leo ni mwezi wa 4, hajakumbuka kuna madhabahu ilisimama na yeye. Kwa sababu gani? Amekosa roho ya kukumbuka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.